Ni kwamba katika kaunti ya Kakamega wakazi wamelalamikia kuhusu maji machafu yanayotumika kila uchao na sasa wanahofia kwa afya yao. Gladys Macharia ametuandalia hii na taarifa nyinginezo kwenye mseto wa taarifa zetu.
Wakizungumza katika eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega, wakazi hao wanalalamika kuwa maji hayo yaliyokuwa na petroli yamewaathiri sana kiafya, hasa watoto wao, wazee na mimea katika kijiji chao. Wanaitaka serikali kuingilia kati kupitia gavana wao Ferdinand Barasa ili kupata usaidizi wa tatizo hilo.
Sisi tungeomba serikali kupitia kwa gavana wetu Fernandes Barasa, tungeomba kama anaweza tuma watu wa afya wakuja watutembelee, waone kama haya maji ama hii sehemu ni mzuri tena ya kuchota, ya kutengeneza maji ili iweze kusaidia watu hapa.
Kwingineko katika kaunti ya Kisii, vituo vya afya katika eneo hilo vimeimarishwa ili kuhakikisha wenyeji wanapata huduma kikamilifu. Kituo kimoja kilichopata kuimarishwa ni cha Christian Marian, na wakati wa uzinduzi wake Askofu Joseph Mairura alishukuru waliohusika kwa kazi hiyo.
I want to associate myself as the bishop of this diocese with the good work the sisters have realized here daily for the betterment of our human condition. Congratulations, my dear doctors, medical officers present, nurses, and other supporting staff in this hospital.
Na katika kijiji cha Kajajini, Malindi, zaidi ya wakaazi 1,000 wamejitokeza kuchangisha fedha za kuchimba kisima cha maji ili kuangazia ukosefu wa maji eneo hilo. Kulingana na wenyeji, wamekuwa kwenye juhudi za kuhakikisha kuwa wanaweza pata maji kutoka kwa serikali bila kufanikiwa. Kwa sasa wanaomba wahisani kufanikisha mpango wao.
Ya mawe mengi sana katika maeneo yetu. Tulikuwa tunaomba pengine tungesaidika tupate hizo machines, tuweze kusaidika kupata machine ambazo zingeweza kupasua hayo mawe, kwa sababu mawe katika hiyo mitaro ni kama miamba, na wengi ni wamama katika hii project, na tumechukua hatua hii kwa sababu tuweze kumaliza hiyo shida ya maji. Tunazidi kuomba ya kwamba tusaidike katika maeneo yetu haya ambayo tuko. Shida ya pili ni kuhusu umeme. Maeneo haya kwa miaka mingi hayana umeme, hayana stima, ni giza. Imekuwa shida hata kwa watoto wetu wanaporauka asubuhi kuelekea mashuleni. Wizi umeendelea, kuna vitu vingi vimetendeka katika maeneo yetu kwa sababu ya kukosa umeme katika maeneo haya. Kwa hivyo tunaomba serikali pamoja na uongozi ambao uko mashinani tuweze kusaidiwa, tuweze kupata stima katika maeneo haya. Basi mtakapotujali namna hiyo, tunaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atawabariki.
Na nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.
Pale tufagefage barabara at least maana.